Serikali yetu ilikuwa makini kuhakikisha kwamba tunafuta ujinga. Lakini nataka niwaeleze vijana ambao wamezaliwa miaka hivi karibuni na waijui Dar es Salaam na wajui Chama cha Mapinduzi na serikali yake imefanya nini. Dar es Salaam kulikuwa na shule za sekondari 7. Shule hizi 7 ndio Watanzania wote wana Dar es Salaam walikuwa wanajitahidi waende wakasome pale. Tukasema lazima serikali makini yenye kuwapenda Watanzania vijana wake, lazima tuongeze shule ili tufute ujinga. Sema lazima tujenge shule za kata. Serikali makini ya awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, na shule sasa zinajengwa. Na serikali ya awamu ya sita ya mama yetu kipenzi, si mwingine Dr. Samia Suluhu Hassan, amesema watoto wa maskini watasoma bure kuanzia la kwanza mpaka kidato cha sita. CCM oye! Kwa hiyo baada ya kujikita kufuta ujinga, tukasema kinachofuata kuondoa malazi. Malazi unaondoaje? Kwanza lazima uwape watu elimu, wawe makini, wafute ujinga, na ndio wataelewa sasa kufuta kwenda kujitibu na kwenda kufanya tiba za malazi. Dar es Salaam, nataka niwaambieni vijana wa sasa hivi, hospitali kulikuwa na zahanati 4 tu za kutibiwa. Zahanati ya Temeke, zahanati ya Ilala, zahanati ya Magomeni na zahanati ya Mnazi Mmoja. Na ukienda hizi hospitali zinafanana. Serikali makini yenye uchungu na Watanzania, watu maskini na watu wanyonge, tukasema tujenge zahanati, vituo vya afya, hospitali za kanda, hospitali za mikoa. Sio so. Hayo ni kazi ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi tuna zahanati kila mahali, tuna vituo vya afya. Sasa serikali makini imesema tumefuta ujinga, tumefuta malazi, tumeleta huduma, na sasa hivi hata hizo shule zinajengwa za ghorofa. Lakini tukasema sasa watu tumewapa elimu, tumefuta malazi, sasa tuondoe nini? Umaskini. Umaskini tunaondoaje? Chama cha Mapinduzi, chama makini, kwenye ilani yake ya mwaka 2025, na hili si ombi, halmashauri zote na manispaa 10% itakwenda kwa vijana, 4%, 2% kwa walemavu na 4% kwa wanawake. Hiyo ndio serikali makini ambayo inataka kufuta umaskini.
Sisi ni mashahidi, tunashuhudia mabarabara, tunashuhudia mazahanati, tunashuhudia mahospitali, tunashuhudia maji na mambo mengi. Lakini niseme Temeke tuko salama na tutaendelea kuwatumikia kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Mimi ni mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, nisisitize amani na utulivu, nisisitize umoja, nisisitize mshikamano. Pahala popote ambapo hakuna amani, hakuna maendeleo, hakuna umoja, hakuna maendeleo, hakuna mshikamano, hakuna maendeleo. Tunamwona rais wetu halali usiku na mchana, Dr. Samia Suluhu Hassan anayafanya mambo makubwa.
Leo tunapata fursa ya kuzindua mikutano ya hadhara ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Temeke CCM ndugu Deus Kilave, mikutano ambayo itafanyika katika kata zote 13 za jimbo hili la Temeke katika wilaya yetu ya Temeke. Maelekezo ya vikao vyetu vya chama ngazi ya wilaya ni kuhakikisha kuwa mkutano mwingine kama huu unafanyika katika jimbo la Mbagala Na kisha mikutano ya hadhara ya Mheshimiwa Abdalla Chaulembo CCM mbunge wa jimbo la Mbagala inaendelea katika kata zote 10 za jimbo la Mbagala.
Tulikuwa tunapeleka watoto wetu shuleni tunalipa ada, kweli si kweli? Lakini mama yetu Rais Samia Suluhu ameondoa malipo haya ya ada kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita. Yuko anayelipa ndugu zangu? Tunalipa? Mbona hatujibu jamani? Hatulipi ada, si ndio? Hii yote ni kazi nzuri ya mheshimiwa wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu. Ameona jinsi gani wananchi wake wanapata tabu katika biashara ndogo ndogo, akaona aondoe hili jambo ili sisi sote tuweze kusoma. Watoto wetu sasa hivi wote wanasoma, hakuna malipo ya ada. Kama vipo ni vitu vya mimi na wewe kama Watanzania, tuchangie daftari, tuchangie uniform. Hivyo ndio vitu vidogo ambavyo sisi kama wananchi lazima tumuunge. Kama jinsi ambavyo mnaona madarasa sasa yanaongezeka kila kata, tumeweza kuongeza madarasa takriban 150 ambayo yalikuwa hakuna. Sasa hivi watoto wetu wote wanasoma darasani, hakuna watoto wanaosoma chini ya miti tena. Kweli si kweli, ndugu zangu? Hivyo basi muone kwamba jinsi gani rais wenu, yale mnayotutuma sisi kama wabunge wenu ambao tunakwenda kuyasemea ndani ya bunge, mama anayasikia na majibu mazuri yanarudi. Sasa hivi shule za msingi zote zinaongezewa madarasa, vile vile anatoa pesa kwa ajili ya shule za sekondari.